Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha jinsi ya kuupdate operating system yako ya Windows katika kompyuta yako. Ni rahisi sana, just ingia katika setting ya kompyuta yako. Baada ya kufika katika setting, huko chini kabisa kuna hii sehemu ya kuupdate na security. Kwa utakliki hapo itafunguka, na hapa moja kwa moja utaletwa katika window updates, na huku ndipo ambapo utaweza kuupdate window yako. So kuna baadhi ya muda inakuwa window inahitaji kuweza kuupdateiwa kwa sababu kuna baadhi ya features na vitu mbalimbali ambavyo vinahitajika kuingia katika hiyo window yako mara kwa mara, ambapo Microsoft wenyewe watakapokuwa wanaweka ama kubadilisha features fulani, basi na wewe utahitajika hiyo window yako kuweza kutake hizo difference. Sasa jinsi ya kuupdate ni hivyo. Kwa utakuja hapa kama unavyoona mimi hapa kuna vitu vingi tu vinaingia kwa vile nimetoka kuingiza hii window sio muda mrefu katika hii kompyuta yangu, na ndio maana unaona kuna driver, kuna features mbalimbali ambazo zilikuwa zimemiss na sasa hivi zinaingia na baadaye zitakuwa installed, na itadai kuweza kujirestart hii kompyuta, na utaruhusu hii restart ili zile driver na some features ambazo zilikuwa zimemiss ziweze kuingia na kukaa katika hiyo window ambayo unaitumia. So ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Kwa mara kwa mara utakuwa ukija kuangalia na kuupdate window yako ili uweze kuenda na zile features na driver na vitu mbalimbali ambavyo window yenyewe wanakuwa wana update, na wewe utahitajika kuweza kuwa navyo katika kompyuta yako kuweza kutumia. So leo katika video hii sina la ziada, nilihitaji tu kufahamisha wapi ambapo utaweza kuupdate window yako, na ndio hapa nilipokuleta. Just kuingia katika setting tu na kuingia katika update and security, na utafika moja kwa moja katika Windows update. Asante sana, like video hii, share na wengine nao wapate kujifunza jinsi ya kutumia kompyuta na jinsi ya kuweza kuupdate Windows zao katika mashine zao. Tukutane katika video ambayo itafuata.